Namna ambavyo
Karibu sana mwana Azam FC katika kipindi chetu cha Azam FC TV kupitia chaneli yako namba 1 ya michezo Azam Sports 1 HD ya Azam TV.
Ndiye ametoa pasi.
Mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu, leo hii tulionayo katika kibubu chetu ni klabu yetu katika kuelekea katika sehemu ya pili ya NBC. Tumefanya maboresho ya kikosi chetu kwa kufanya sajili mpya. Karibu katika familia ya wana Azam FC, beki wetu mpya Zouzoua Landre kutokea nchini Ivory Coast. Kama haitoshi, pia tumemsajili kiungo mshambuliaji Zidane Sereri, nyota huyu anatokea Dodoma Jiji.
Njoo hapa. Au simama hapo kwa kona. Kila la heri mwanangu.
Katika hatua nyingine, vijana wetu wa timu za vijana wameondoka nchini na kuelekea Sweden katika klabu ya AIK ya Sweden kwa lengo la kuendeleza vipaji vyao. Watakuwepo huko kwa takriban siku 40. Vijana hawa ni Pius Severine, Ismail Omari, Adinan Rashid, Mohamed Shila. Azam FC tunawatakia mafanikio mema katika safari yenu, iwe yenye mafanikio mengi. Kuyapata haya na mengine mengi, usitoke kando ya TV yako. Mpenzi mtazamaji, tunaanza kipindi chetu kwa kuangazia sajili tulizofanya kwa ajili ya maboresho ya kikosi chetu. Karibu katika familia yetu ya Azam FC. Beki wetu mpya Zouzoua Landre akitokea Ivory Coast alikuwa akisakata kabumbu katika klabu ya Afad Jekano ya Ivory Coast.
Hello, my name is Zuzu. I'm very happy to join Azam FC. See you soon.
Zouzoua ambaye anamudu kucheza kama beki wa kati LCB na pia anaweza kucheza beki wa kushoto LB. Beki huyu kisiki amesaini kandarasi ya miaka 4. Kandarasi hii itamfanya kuhudumu kwenye kikosi cha Azam FC hadi mwaka 2028. Wana Azam FC tunamtakia mafanikio mlinzi huyu kisiki. Tukiangalia usajili mwingine, klabu yetu ya Azam FC imemsajili kiungo mshambuliaji Zidane Sereri akitokea Dodoma Jiji. Nyota huyu mshambuliaji Sereri ameingia kandarasi ya miaka 5 itakayomfanya kuhudumu katika klabu yetu ya Azam FC mpaka ifikapo 2030.
Ninayo furaha sana kujiunga na Azam FC, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hapa nilipofika ni hatua kubwa sana. Azam FC ni timu kubwa, kwa hiyo timu kubwa, malengo na malengo makubwa zaidi. Naahidi mashabiki wa Azam FC nitazidi kupambana kwa kadri ya uwezo wangu kuwapa furaha kila siku. Azam ina malengo makubwa na naamini kwamba nikija Azam FC nilipofika hapa na imani nitafanya makubwa zaidi ya hapa nilipofikia.
Kama kawaida, mashabiki na wapenzi wa Azam FC tunakutakia kila lililo la heri katika utumishi wako kwenye familia yetu ya wana Azam FC.
Habari mashabiki wa Azam FC, mimi naitwa Zidane Sereri. Kaeni tayari.
Njoo hapa. Au simama hapo kwa kona. Kila la heri mwanangu.
Hayo yalikuwa ni ya senior team. Sasa tugeukie kwenye timu zetu za vijana. Klabu hiyo kongwe ya AIK iliyopo nchini Sweden tuliingia makubaliano na mashirikiano ya kukuza vipaji vya vijana wanaocheza mpira wa miguu na baadaye kufungua mipaka ya kibiashara na nje ya Tanzania kiujumla. Matunda ya makubaliano haya yameanza kuonekana kwa klabu hiyo iliyopo Sweden kuchukua vijana wetu wanne kwa lengo la kwenda kupata mafunzo ya takribani siku 40. Kama haitoshi, huu utakuwa mwanzo mzuri wa kufungua mipaka ya kibiashara.
Ni katika sehemu ya faida kwa taifa, sababu wachezaji hao ndio watakuja kutumikia timu zetu za taifa. Kwa hiyo tumekuja kuwatia moyo safari yao ya kwanza ya salama na amani, na wafanikiwe huko wanakoenda.
Menejimenti ya Azam FC tunawatakia mafanikio mema katika safari yao hiyo na hatimaye wafanikishe ndoto zao. Katika hatua nyingine, kikosi chetu cha timu ya vijana chini ya umri wa miaka 20 under 20 kimewasili salama Bukoba mkoani Kagera, tayari kabisa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Kagera Sugar. Tumejiandaa vizuri, wachezaji wetu wako na hali nzuri ya kupambana. Tunaingia uwanjani na kumbukumbu ya kuwafunga Kagera Sugar kwenye mchezo wetu wa nyumbani, lakini leo tupo kwao, tutapambana kupata alama tatu muhimu.
Tumejiandaa, tuko vizuri, tumetoka tuko vizuri, mbali ya fatiki hapa na pale safari, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wachezaji wako vizuri, wazima afya na baadhi yao nje raundi ya tatu, lakini na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mchezo wa kesho tuna win kwa sababu tumekuja vizuri, tumekuja kwa ajili yetu ya kupambana kupata alama tatu dhidi ya Kagera, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na baraka zake wachezaji wetu watajituma, wako na ari, wana hamasa kuhakikisha kwamba mchezo wanaopata.
Huyu ni kocha Richard, kocha wa timu ya vijana under 20, akizungumza mara baada ya kumaliza mazoezi ya mwisho katika uwanja wa Kaitaba, Bukoba.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama, tumejiandaa, tumefanya maandalizi vizuri, tuko vizuri, hali ya hewa ya baridi tunaipenda kama hivi mvua. Mchezo wa kesho tutaonyesha ushindani, tutapambana tupate ushindi, tupate pointi tatu, tupate kurudi nazo Dar. Safari ndefu sana.
Nazungumza na Babu Zaka. Babu Zaka ana historia kidogo na mkoa huu wa Tabora. Kwanza hapa ni kwao, hapa ni nyumbani. Lakini nje ya hapo tunataka tuifungue hii Wikipedia, tunataka tuifungue Google, tunataka tuifungue hii encyclopedia itupe utamu kidogo wa soka la hapa Tabora na kitu gani ni best sana kuhusiana na mpira wa miguu hapa Tabora. Babu Zaka, karibu tena nyumbani.
Asante sana, nashukuru sana.
Mimi nimefurahi kukuona.
Mimi nimefurahi.
Wewe umefurahi?
Nimefurahi.
Kwanza tuzungumze kidogo kuhusu mchezo Azam FC Tabora United, mtoa pini na mshika pini. Unahisi inaweza kuwa mechi aina gani?
Ni mechi nzuri sana. Mechi itakuwa mechi yenye ushindani mkubwa sana kwa sababu zinakutana timu ambazo zipo kwenye form. Unajua form ina maana kubwa sana. Tabora wametoka kushinda mechi zao nyingi. Kwenye mechi 6 zilizopita wameshinda 4, wametoa sare 2. Sisi pia katika mechi 7 zilizopita tumeshinda. Ukijumlisha na hii ya Azam Sports mechi inakuwa 8. Ni kitu kizuri na kinafanya mechi iwe nzuri sana. Last time tumekuja hapa hatukucheza vizuri sana, tulikuwa kwenye form nzuri na tulitoka na sare, ilikuwa bahati kwetu kwa sababu hata wangestahili kutufunga. Tena dakika za mwisho walitukosa goli, mpira unaisha pale, kila mtu kalala chini, kila mtu hajitambui, yani mwili umekataa, hali ya hewa ilikuwa nzito sana.
Kulinganisha na kipindi hiki. Kwa hiyo afadhali kidogo sasa hivi na nadhani itakuwa game tofauti.
Anyways, kuna vitu vingi sana vya kujifunza kuhusu Tabora. Pana historia nzuri na mpira wa miguu, ndio maana kuna dimba kubwa kama hili la Hassan Mwinyi. Wametoka viongozi wakubwa hapa kiserikali, wametoka viongozi wakubwa kwenye soka letu, the likes of akina Ismail Aden Rage na vitu kama hivyo. Kuna kitu gani special kuhusu football hapa Tabora?
Kwanza kabla ya football, mbona unakimbia kwenye football?
Tutafika huko unakotaka. Tuanzie kwanza kwenye football.
Okay. Tabora imetengeneza watu wengi sana muhimu kwenye mpira wetu. Hivi unafahamu hata katibu mkuu wa TFF katengenezwa hapa kimpira.
Unamzungumzia Wilfred Kidao.
Kidao katengenezewa hapa mpira. Ukiachilia kwamba katoka Kigoma, lakini mpira kaucheza hapa. Yaani hapa ndio kuko mfungulia dunia. Katoka Mirambo kacheza, kulikuwa na mashindano miaka ya 90, kulikuwa na mashindano ya inaitwa ya Mgulunde Cup. Kulikuwa na askofu mmoja hapa, Askofu Mgulunde. Basi alikuwa anaandaa mashindano, ilikuwa mashindano maarufu sana. Ni kama vile Ndondo Cup ile, ilikuwa maarufu sana hapa. Kwa hiyo wachezaji wengi walicheza, wakina Ali Mayai wale. Ali Mayai Tembele kwa hapa hapa pia. Shule yake iko hapo kati hapo, inaitwa Gongoni. Ndio shule ilikuwa shule ya wajanja wakati huo. Sijui kama sasa hivi iko vipi, lakini kwa shule ya wajanja. Mimi shule yangu inaitwa Town School, iko hapo hiyo Town School. Jina lenyewe unasikia hilo?
Yaani kulikuwa kuna ulazima wa kuonyesha kwamba umetoka, nilishawaambia watu wewe unatoka Tabora. Kulikuwa ulazima gani wa kutaja huko? By the way, kuna team t-shirts zimetoka hapa. Mimi naifahamu Urambo. Nilisikia pia kuhusu nimesikia kuhusu Tabora United ambao wako hapa sasa hivi, lakini kuna timu nyingi ambazo zimepita hapa.
Timu ya kwanza ni Mirambo.
Mirambo, yes.
Mirambo, sio Urambo, nasema Mirambo, Mirambo Sports Club.
Mirambo.
Kabla ya Mirambo haijaanzishwa kulikuwa na timu nyingi nyingi tu za mitaani. Kulikuwa na timu moja hapa kubwa ilikuwa Polisi, timu ya Polisi kwa kubwa sana. Kulikuwa na timu inaitwa Gongoni Star, timu moja ya wasela watoto wa mjini. Ndio kwa ambako hata shule Gongoni inatoka, ilikuwa shule ya timu ya wajanja wakina Haruna Moshi Bobani wale. Ndio timu yao, wakina na kaka zake wale wakina Idi Moshi, wakina Shabani Moshi, wakina Mlisho Moshi, ndio timu yao hiyo. Watoto hapa hapa wale, tu maarufu sana hapa. Baba yao kwa mtu mmoja maarufu sana hapa. Sasa akaja mkuu wa mkoa anaitwa Dr. Lawrence Mutazama Gama. Akaletwa kwa mkuu wa mkoa wa Tabora. Kitu cha kwanza akaita zile timu zote, jamani tuanzie timu moja itakayobeba jina la mkoa. Kwa hiyo ndio ikaanzishwa Mirambo. Zile zingine zote zikachanganywa, wakachanganywa wachezaji na nini na nini, ndio ikatokea timu Mirambo. Wakati timu inaanzishwa na uwanja ndio unajengwa. Uwanja unajengwa sasa. Mkuu wa mkoa anasimamia ujenzi wa uwanja, mkuu wa mkoa yeye na katibu wa CCM wakati ule mzee mmoja kwa John Sengerema ndio waliosimamia ujenzi wa uwanja. Kwa hiyo uwanja ukajengwa ukakamilika. Wakati huo unajua hata vyama vingi havijaanza, chama kimeshika hatamu. Kwa hiyo mwenyekiti wa chama ndio mkubwa kuliko hata mkuu wa mkoa. Wakakaa hapo wakatengeneza uwanja ukakamilika, alafu Mirambo ikaja. Tukio la kwanza la huu uwanja ilikuwa kumkaribisha Papa John Paul, Papa Yohana Paulo wa pili. Alikuja Tanzania mwaka 90. Ndio uwanja huu ulikuwa unazinduliwa. By the way, ile tukio mpaka linafanyika uwanja haujazinduliwa bado. Umekamilika lakini haujazinduliwa. Papa akapita hapa na kigari chake akazunguka hivi, tunampungia mkono. Mimi nilikuwepo, nilikuwa nimekaa pale mdogo dogo tu hivi.
Hiyo 90 hiyo.
90. Mwaka huo huo ukaja kuzimwa mwenge wa uhuru. Sasa huo ndio siku ambao ulikuwa la uzinduzi wa uwanja. Na mgeni rasmi alikuwa Ali Hassan Mwinyi ambaye kwa rais wa nchi, na ndio jina la uwanja huu alipewa yeye. Kwa hiyo akaja Mwinyi hapa, uwanja ukazinduliwa mwaka 90. Kwa uwanja ukawa maridadi. Halafu ikapanda Mirambo mwaka 92. Mirambo ikapanda ligi kuu 92, 93 ikaanza kupiga hapa. Lakini kabla Mirambo, wakati Mirambo imepanda, yakafanyika mashindano ya Taifa Cup. Kulikuwa mashindano ya timu za mikoa, Taifa Cup. Tukashinda ubingwa hapa. Goli lilifungwa pale. Alifunga mtu mmoja Daddy Fares. Sasa Daddy Fares hapo anakaa, mimi nilikuwa jirani yangu. Yaani nyumba yake yeye anakaa ndio nyumba yetu sisi. Mtaa mmoja uko unaitwa Migazi. Kuna mtaa mmoja unaitwa Migazi huko mtaa fulani hapo mjini mbele huko. Ndio alifunga goli la kichwa pale, ilipigwa cross moja huko, sio alipiga nani ile cross kumbuka, lakini akapigwa bonge la kichwa pale chuma. Wanafungwa timu moja inaitwa Mount Meru Warriors, timu ya mkoa ya Arusha. Inafungwa. Timu ya Tabora inaitwa Mashujaa Unyanyembe, Unyanyembe Heroes. Inashinda ubingwa hapa. Alafu baada ya hapo sasa ndo timu Mirambo inapanda daraja. Mirambo ilipandia Singida kwa kuwafunga Singida United. Ile Singida United kabla haijachukua hilo jina ilikuwa inaitwa Mto Singida. Ndo walikutana kwenye mechi ya mwisho kwa mwanani apanda daraja. Mechi ifanyikiwa Singida. Mtu mmoja anaitwa Feruzu Telu. Kati ya hizi Mirambo ikapanda daraja.
Mbili.
Dr. Gama akatoa baskeli za Shangxing kwa wachezaji wote wa Mirambo kama mkuu wa mkoa.
Ndio zile Kama Phoenix zile.
Hasa Phoenix ilikuwa hasa Shangxing ndio zilikuwa zinakuja. Ndio mpya sasa, ndio habari ya mjini ilikuwa. Kwa wakapewa wachezaji wote, wakapewa Shangxing. Alafu mdhamini wa kwanza wa Milambo alikuwa mtu mmoja, tajiri mmoja anaitwa Thabit. MA Thabit. Na zile jezi za Milambo zilikuwa zimeandikwa MA and Sons. Yani yule Thabit, MA Thabit and Sons. Matsons zilikuwa hivi, MAT and Sons. Ndio zilikuwa zimeandikwa hapa. Sasa Thabit ndo mimi. Unafahamu eh? Kwa hiyo ikawa timu yangu. Sisi unanielewa hapo. Kwa hiyo mambo yakawa mazuri sana, na msimu wa kwanza Milambo inacheza ikamaliza ya tatu kwenye ligi ya bara. Wakati ule kulikuwa na ligi ya Muungano. Kwamba ligi ya bara ikiisha mna qualify kwa ligi ya Muungano. Sasa ikaenda kwenye ligi ya Muungano kwa kitu kikubwa sana. Ilikuwa kwa story kubwa sana 93 hiyo. Kwa Milambo ilikuwa timu moja tishio sana. Walikuja Yanga hapa ikatoka 1-1. Goli linafungwa pale, anafunga Said John, mtu mmoja alifunga kwa mguu wa kushoto. Mimi nimekaa nyuma ya goli pale. Alikuwa na mpira meno yale, akapiga kwa tena, alipiga hapa. Alipiga hivi 1-1, kipa Sau Kambi kacheka chuma. Simba wakaja bila bila. Ila golikipa alikuwa Mackenzie alikoma. Kulikuwa na mtu mmoja kwa beki anaitwa Mikidadi Jumanne Bubu. Jamaa alikuwa anapiga mashuti hatari. Alikuwa anapiga mashuti yule Mackenzie anakwenda anafuta. Anafuta ikaisha hivyo. Lakini sasa kabla ya kufika huko, mechi ya kwanza ya ligi ya Milambo inacheza ilikuwa Shinyanga. Milambo na Biashara ya Shinyanga, wakina Lunyamila wale. Timu yao sasa. Milambo impanda daraja, mkuu wa mkoa wa Tabora Gama, rafiki yake mkuu wa mkoa wa Shinyanga. Alikuwa nadhani Nicodemus Banduka. Na alikuwa Nicodemus Banduka. Alikuwa mshikaji wake sana. Gama anahojiwa anasema timu yangu no kufungwa. Mechi inapigwa pale, wakafa wale nani Biashara Shinyanga 1-0. Wakafa, Milambo ndio ikarudi sasa na kufanya mabala yake yote. Milambo ilikuwa tishio, piga mno. Wale Simba si watu wa sare hapa, wakaenda kupigwa Dar es Salaam. Kupigwa pale pale Dar es Salaam 1-0, wamekufa. Na hiyo Simba ndio Simba dume, hiyo Simba imeenda finali ya kafu hiyo. Hiyo Simba hiyo ndio hiyo ikaenda kupigwa Taifa pale pap kimoja kufa. Kwa hiyo Milambo ilikuwa timu kubwa, ikaenda Milambo ikaja ikapotea, maisha yakabadilika, Gama akawa tena kaondoka, mambo mengine yakabadilika, timu ikashuka daraja, ikashuka nadhani ishuka 99 au mwaka gani hapa. Baadaye ikaja Rhino Rangers. Rhino ilipanda msimu wa 13 14, haikukaa sana ikashuka, ndo wamekuja wa sasa Tabora United. Tabora United bado hajafikia level za kuwa tishio kama ilivyokuwa Milambo. Milambo ilikuwa imesheheni brother. Milambo ilikuwa imesheheni kweli kweli. Kwa hiyo of course mambo kama hayo, lakini umezungumzia hata wachezaji waliopita sijui wa kusimamia mpira ndo kama kina Rage, unaona alikuwa mpaka katibu mkuu wa TFF, au Kidau sasa hivi namzungumza huyo. Wachezaji kama kina Luna Mushiboba ni wale unaojua wamefanya mambo makubwa sana kwenye mpira wetu, akina Ali Mayai. So Tabora ina historia yake kwenye mpira na inabaki kwa hivyo.
Kwa kifupi sana, Zaka za kazi na Tabora.
Ya Zaka na Tabora, mimi nimezaliwa hapa. Nimezaliwa hapa, nikaanza kusoma hapa, lakini sikumaliza shule hapa. Mimi nilihama shule ya msingi, nilihama, maisha yakabadilika tena. Sasa yakabadilika mpaka tunarudi hivi kama watu wazima tena. Miaka mingi imepita mpaka na uwanja wa Hussein Mwinyi tena umeanza kuchoka. Ukiangalia uwanja umechoka, unasema kumbe mimi mtu mzima sana. Kwa sababu uwanja mimi umenikuta kisha kuwa mtu mzima.
Tayari
Sasa ukiona hivi unasema da, kumbe mimi mtu mzima sana, unafahamu eh? So iko hivyo.
kati ya wewe na uwanja nani kamwacha mwenzie? Ni Zaka kaacha uwanja, uwanja unamwacha Zaka.
Kwa sasa hivi uwanja unaniacha mimi. Lakini nadhani baadaye mimi nitauacha. Baadaye mimi nitauacha, lakini so far umeniacha.
Free kick. Angalia namna ambavyo
Issa Fofana.
amecheza,
Katika njia na mguu wa kushoto zima golikipa bora
ndiye ametoa pasi.